Yes, karibu mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa Fresh TV Tanzania. Leo tuko maeneo ya Mwenge na tunajua kabisa tunaikaribisha sikukuu ya Christmas na mwaka mpya hivi karibuni. Hiyo tukasema sio mbaya tufike kwenye soko hili la Mwenge tuweze kuzungumza na wafanyabiashara na watu mbalimbali ambao wanajoin hapa kuja kufanya kujumua vitu mbalimbali. So tunajua sasa hivi mambo mengi yamekaba kidogo kwenye upande wa uchumi, lakini tunataka tuzungumze sasa na wadau ambao tuko nao hapa Mwenge na tunataka tuone maoni yao, wanatuambia nini juu ya mfumuko wa bei. Tuko na Josephina bwana, yeye ni mfanyabiashara wa vitu mbalimbali hapa Mwenge. Tunaona kama hivyo mabeseni, director wangu Jose, tunaendelea kutisha na Josephina. Kwa hiyo tumejua kabisa Jose na Josephina. Yes, kama nilivyoambia hapo awali kwamba tuko Mwenge na Mwenge bwana, tumekuja kucorrect mawazo ya wafanyabiashara mbalimbali ambao wako hapa Mwenge, na kikubwa tunataka tufahamu tu mawazo yao kwa ufupi, mfupi mdogo kabisa. Huyu ni mfanyabiashara ambao tunaona duka lake ndo hili hapa, na yeye atatueleza anaonaje sasa hivi wateja kama mwanzo. Na hebu tuambie sasa hivi bwana, tunaelekea Christmas na mwaka mpya na tunatarajia kupeleka zawadi mbalimbali kwenye familia zetu. Kwako wewe ni mfanyabiashara, tuambie wateja mwitiko wao sasa hivi umekuwaje?
Mdogo.
Josephine, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Nitakuja baadaye. Singida.
Singida. Ni Mnyaturu, ni Mlangi, ni Mnyaturu.
Mnyaturu.
Sawa bana, una kitu chochote labda cha kuambia Wanyaturu wenzio wako pale Singida kuhusiana na hali hii ilivyokuwa ngumu kwako?
Kwangu hali sio ngumu, hali nzuri.
Ah, kumbe kwa hiyo mwanzo sasa ulikuwa unawazungumzia wafanyabiashara wengine tofauti na wewe. Sawa bwana, kwa Josephina yeye anasema kwake ni hali nzuri dukani kwake, lakini anatoa tu mawazo ya watu wa pembeni anayoyasikia kwamba hali ni ngumu kwao, lakini yeye hali yake ni nzuri. Una neno lolote labda la kuaga wadau wa Fresh TV ambao wanakuangalia sasa hivi pale?
Bye.
Asante sana mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa.